Naitwa Esther kutoka Pateli Murieti.
Esther kutoka wapi? Oho. Ah, Murieti.
Ndio.
Ulikuwa na shida gani?
Tumishi, kwa kweli, yani historia yangu ni ndefu mno, sitaweza kuisema yote. Yani nimeteseka huu mwili muda mrefu, ninaumwa, nikifanya biashara sipati faida.
Mwili huu.
Nilikuwa na mtoto wangu ana kazi nzuri, akafa mazingira ya kutatanisha.
Akafa.
Ndio mtumishi, juzi mwezi wa 5 tarehe 19.
Pole mama.
Sasa hiyo hofu inanisumbua, hata kazi siwezi fanya. Yaani nimebaki tu na uchungu.
Mume wako yuko wapi?
Mimi sijaolewa mtumishi, ndio.
Hujaolewa. Kwa hiyo mtoto alikuwa wangapi unaye?
Mtoto ni wangu wa kwanza aliyekufa, wawili tu.
Una wangapi? Kwa hiyo kabaki moja.
Ndio.
Aliyekufa wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Aliugua?
Hajaugua.
Alipata ajali?
Asubuhi kanipigia simu, kanisalimia, tukasalimiana vizuri. Baada ya masaa mawili nikaitwa niende ICC.
No.
Alikuwa anasoma hapo Njiro kwa uhasibu, alikuwa anasomea masters. Kwenda hapo ICC nikaambiwa njoo Mount Meru. Kwenda Mount Meru sikumuona. Ndio hiyo hofu inanisumbua mpaka sasa hivi siwezi fanya kazi.
Basi mamangu, basi.
This lady has been suffering from a lot of torments. She has a lot of fear because her son died with the things that she cannot even explain or understand. She is in so much pain.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you understand.
Ni kitu kigumu sana.
It's very hard.
Kijana ambaye sasa ndio alikuwa aanze kutupia jicho na kumtegemea.
The child who was to grow and support his mother.
Na amekula gharama kubwa mpaka kumfikisha hapo kwa masomo. Alafu anakufa ghafla.
She tried to educate her.
And she used a lot of costs to educate the son, and now she died suddenly.
Unaweza ukahisi maumivu alionayo.
You can feel the pain of this woman.
Mama, si unajua Yesu anakupenda?
Ndio mtumishi.
Si umeokoka?
Ndio mtumishi.
Nataka nikwambie, usiruhusu hali hiyo. Kila wakati mwambie Yesu, kaa ndani yangu.
Najaribu kumwambia sana sana tu, lakini inafika wakati hofu inanikamata, yani silali.
Moyo unapasuka.
Mara nafungua mlango natoka nje usiku.
Kwa nini unafungua?
Sijui.
Unajikuta umetoka.
Najikuta nimetoka tu.
Na jasho linakutoka.
Nasimama hapo nje nasikia kitu kinaniambia ingia ndani haraka. Nafunga tena mlango naenda kukaa, narudi kitandani. Yaani nateseka sana kutoka mwezi wa 5 mpaka leo. Silali sawa kabisa.
The woman is testifying that she has been suffering. Sometimes she get out in the middle of the night just to go outside. She feels sweaty and the pressure in her heart, but she will feel the voice tell her go back inside immediately, and she do that.
Nyosha mkono wako kwa mama huyu.
Lift your hand to this woman.
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
It's because of the grace of God.
Vinginevyo adui alitaka pia amuue.
It's because of the grace of God. Otherwise, the enemy wanted to kill her as well.
Adui pia alitaka amuue.
The enemy wanted to kill her as well.
Baba, kwa sababu mauti imepita kwenye boma lake, kijana wake kufa,
Father, because the spirit of death went across her home and her son died.
nakusihi kutoka sasa mlango huu wa mauti usipate nafasi juu yao.
I ask you from this moment that the spirit of death will never go back to this home.
Mpe faraja yako
Give her your comfort
na ulinde moyo wake
and protect her heart
na umpe kusahau
and give her to forget by the power of the Holy Spirit.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nambariki mwanamke huyu, naachilia nguvu ya uungu wako ndani yake,
I bless this woman. I leave your power within her.
ili mlango wote usipate nafasi kufuatilia ufahamu wake.
So any door will never have a chance to follow her mindset.
Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Get out.
Toka.
Get out. Get out, mauti.
Toka. Spirit of death.
Out.
Toka.
Angalia mauti.
Look at the spirit of death.
Naona mauti inavyolalamika.
You see the spirit of death complaining.
Amen. Amen.
Amen.
Usilie tena mamangu.
Don't cry anymore.
Nenda chochote unachopata kula, kunywa, imba tenzi za rohoni, mfurahie Mungu. Mungu atakufanya faraja kubwa.
Go and rejoice.
Barikiwa sana.
God will comfort you.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.